Nikuulize. Hmm?
Mm.
Naonanga sana sana nyinyi wanaume wakati mtu anaanza kucheat bibi yake, mnakutana na wao mpango zenyu wa kando, mnaanza kusengenya bibi, mnaanza kusema wewe sijui bibi yangu anafanyanga hii anafanyanga hii. Sasa ukipatananga na huyo mpango wako wa kando pia nyinyi mnaniongeleanga.
Mimi hakuna kitu namwambia kukuhusu.
Mm.
Mm.
Mniongeleange hakunanga kitu yenye mnaongeanga.
Sasa nakuongelea juu ya nini?
Okay, mkiwa na yeye huko mkifanya hiyo ujinga yenyu ujangili yenyu huko mnaongeanga kuhusu nini?
Kwanza mimi na nani? Mimi tukifanya mimi na nani ndio tukiongea?
Wewe na huyo mpango wako wa kando gavana najua uko naye ama ni side chick kama ni nani?
Nani?
Mnaongeanga kuhusu nini nyinyi?
Sasa nani amesema ako na mpango kando tena, Mama Angel?
Na sio tumetoka kusema hapa saizi tukiwa naye mniongeleangi.
Basi ni kama nilikuwa kwa simu siku notice kitu nasema, but
Hakuna simu yenye ulikuwa ndani, gavana uko na mpango wa kando.
wewe umenipea, wewe mpango ndio ulinipea.
Ah, nimekupea aje wakati nimeanza kukuuliza swali umenijibu aje? Wewe unajifungaga mwenyewe alafu unaanza kuniuliza sijui nini Mama Angel ako na kelele. Mbona unajifunga?
Mama Angel, wewe unapenda tu vitu. Unajua wewe shida yako ni moja. Ukikaa tu bila kupiga makelele ni kama unaweza kufa.
Hakuna kelele yenye napiga gavana. Nimekuuliza swali ukajifunga vizuri ukasema ukiwa na yeye hamuniongeleleangi.
Na
Which means ako.
sasa ako wewe ndio umenipea. Wewe ndio umenipea mpango wa kando. Yaani wewe Mama Angel unakaa tu hapo unafikiria kila siku.
Hata suppose.
Na unajua hii kuna suspect hivi ndio utafanya nitaanza kuwa na mpango wa kando.
Na unangoja nini gavana? Unangoja nini? Juu mimi mahali penye nakuanga nimekaa najuanga uko naye. Mimi najuanga tu uko naye. Sasa wewe kuwa naye lakini sasa pia ucheze safe.
So nikuwe na mpango wa kando.
Usianze kuniambia sasa mimi nakususpect mtu mwenye watu wanaume wote wenye wanachezanga mabibi zao wanakuanga na suspect.
Okay, uko sure kila mwanaume anacheza bibi yake?
Kwanza sasa wale wanawake wenye wanakuanga na wale mabibi wale submissive wife ati wewe sijui bwanangu amefika sijui unainama unakimbia unamosha mguu. Hao ndio mabwana zao wana cheat namba moja.
Na mimi mwenye si cheat ni imagine kitu nilipata.
Hakuna.
Nilipata hii.
Hakuna kitu gani hii? Hii ndio imekuzalia na ile kwa hii nyumba. Si ulikuwa na time ya kutafuta wengine? Mbona kutafuta wengine? Ati nilipata hii. Na wewe si nilipata hii na hii kipara yako. Huko nje wanaume wameenda gym.
Mama Angel, unakumbuka venye tulioana, unakumbuka mimi na wewe incident ya kuoana? Si, ni mimba nilifanya nikakuoa.
Hakuna. Mimi kwanza nilikuonea huruma kama na wewe uko na sura wewe.
Si ati nilikuwa. Unajua unafaa ujue vizuri ni mimba nilifanya nikakuoa.
Na ndo nakwambia utakuuliza uko na sura, nilikufanyia favor, uko na sura wewe.
Kwanza hata sijui kwa nini aki walai.
Ni nini navutia wewe kwa mwanamke kuolewa na wewe?
Ash.
Hata Karo alikuwa amevumilia sana. Kipara ndo hiyo mashavu, tumbo.
Na huyo Karusi ndio ulikuja kwanza, wewe ndio ulikuwa unaniambia ati Karana nchiti nini, ndio nikaachana naye nikaanzana na wewe.
Kama ulikuwa mzuri mbona hukukaa na Karo? Hukukaa na Karo kwa nini kama ulikuwa mzuri sana? Mbona hukukaa naye?
Na okay, kwanza tuseme stori za Karu na za nini sasa hapa?
Nakuuliza kwa sababu najuanga mna cheat. Gavana uko na mtu na huyo mtu ukikaa naye usinise
Aya, sawa basi niko na mpango wa kando. Karime kujia wapi hapa sasa? Tena Karime kuja wapi?
Juu unajifanyanga wewe ni mzuri, Mama Angel ni mbaya. Mbona Karo alikuacha? Mbona mliachana na Karo? Si ungekaa na Karo ndio mngekuwa mnaishi naye kwa hii nyumba.
Si wewe ulikuwa unaniambia ati na si wewe ulibackfire, wewe ndio ulikuwa unakuja kuniambia mara Karu sijui kuna wanaume nini ndio nikamwachanga.
Wewe ukuwa na akili. Hukuwa na akili ya kama mwanaume ukiambiwa kitu uone ukweli kwa hapo. Hukuwa na akili, nilikuingiza tu kwa box ukaingia box hivi.
Mama Angel, aki walai mimi. Ai.
Walai ni wewe nini? Mm. So kesho hizi socks zako zinatoa moshi. Ukiwa na huyo mpango wako wa kando, msinisengenye, muongelee maisha yenyu.
Sawa basi. Tutaongea mambo yetu tutakusengenya.
Eh, ongeeni maneno yenu, msinisengenye, mnitoe kwa mdomo zenu. Hamnanga kitu ya kuongea naye. Hata mfikirie ka business kama utamfungulia bajia ama chips umfungulie huko.